Nchini Tanzania, vijana ni sehemu kubwa ya idadi ya watu inayounda zaidi ya asilimia 70 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Licha ya wao kuwa ni kundi kubwa zaidi hapa Tanzania, vijana hao hao wamekuwa wahanga wa changamoto lukuki zinazowakabili ikiwemo ukosefu wa elimu, ajira, umaskini na ukosefu wa ujuzi stahiki unaoendana na soko la ulimwengu. Asasi za kiraia na mashirika yasiyo ya kiserikali kutoka ndani na nje ya nchi yamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha ustawi wa jamii, huku vijana, wanawake na makundi maalum wakiwa wanufaika wa juhudi hizi za pamoja. Kwa miaka miwili mfululizo sasa, World Vision Tanzania pamoja na asasi ya Umoja wa Mataifa UNA Tanzania wamekuwa wakiandaa jukwaa kubwa zaidi la kuwaleta vijana pamoja lijulikanalo kama Youth Expo. Jukwaa hili la vijana limelenga katika kuwaunganisha vijana na viongozi wa serikali, viongozi wa asasi za kiraia na viongozi wa mashirika ya kimataifa pamoja na wataalamu kutoka katika maeneo tofauti ya kimaendeleo na kimkakati ili kutengeneza ustawi wa jamii na yenye maendeleo endelevu, huku vijana wakiwa msingi mkuu wa mabadiliko chanya ya kitaifa, kikanda na kidunia. Mwaka huu 2025, jukwaa hili limewaleta pamoja vijana zaidi ya 300 kutoka ndani na nje ya Tanzania na kuwakutanisha na fursa za kiteknolojia, biashara, ubunifu, uchumi na fedha na hata mbinu za kibunifu za kutengeneza ajira binafsi, likibeba kauli mbiu ya kuwezesha malengo ya vijana, kujenga suluhisho shindani na kuongoza njia kuelekea maendeleo endelevu, huku likipewa nguvu na serikali pamoja na mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali na asasi za kiraia.
Jina langu ni Judith Urio, natokea UNA Tanzania kama mkuu wa idara ya vijana na mratibu wa mashirika yasiyo kiserikali kupitia Jukwaa la Maendeleo Endelevu Tanzania. Na leo hii tunahitimisha siku ya pili ya Youth Expo 2025. Youth Expo ni jukwaa kubwa linalokutanisha vijana mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali na mikoa mbalimbali ya Kitanzania, haijalishi wana wadhifa gani au nyadhifa gani. Lengo muhimu ni kuwapatia fursa, kuwaelimisha na kufanya wakapata kujuana wao kwa wao na kusaidiana wao kwa wao. Youth Expo ni jukwaa ambalo linaandaliwa kila mwaka kwa ajili ya kuadhimisha siku ya vijana duniani ambayo mara nyingi inafanyika tarehe 12 mwezi wa 8.
Kama World Vision na ambavyo tumekuwa tukifanya miradi yetu ya vijana, tunaamini jukumu letu kuendelea kuwasapoti vijana. Jukwaa hili lina manufaa makubwa sana kwa vijana kwa sababu linawaleta kwa pamoja, wanaweza kuunganika kutoka maeneo mbalimbali kutoka Tanzania, lakini kujifunza na kuona fursa zilipo. Lakini tumeona kuna vijana ambao ni wajasiriamali wamekuja na bidhaa zao ambazo wameweza kuzionesha. Maana yake limekuwa ni jukwaa ambalo linaunganisha vijana hata kimasoko na kupata elimu mbalimbali ya kijasiriamali. Na hili ni jukumu letu kitaasisi na kuomba rai kwa mashirika mengine ambayo yanahudumia vijana yaweze kuona ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukaleta pamoja juhudi hizi kwa pamoja na tuone namna gani ambavyo tunaweza kufikisha majukwaa haya vijana hizo liweze kuwa bora zaidi na liweze kuleta wadau wengi ambao wanafanya kazi kwa pamoja.
Majukwaa kama haya, jukwaa hili la Youth Expo na mengine ambayo yanafanana na haya, yanatusaidia sisi vijana kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazotukumba tunapokuwa kwenye jamii, kwa sababu tunapokuja kwenye majukwaa kama haya tunakutana na watu ambao tayari walipata matatizo kama tunayopitia sisi na waliyavuka. Kwa hiyo wale wanakuwa ni kama inspirators wetu au mentor wetu ambao kupitia wao, kupitia mafanikio yao walianguka pia walisimama na wakaweza Kufanikisha malengo yao na ndio mpaka wakafika sehemu kama.
Kwa mimi hapa ni mara yangu ya kwanza kushiriki katika Youth Expo 2025. Kwa kawaida kabisa, yani nikisema kitu changu cha ndani kabisa, nimeweza kufurahi kushiriki kwa sababu nimeweza kukutanishwa na vijana wenzangu, lakini pamoja na hayo tu nimeweza kujifunza mambo mengi. Lakini kulikuwa kuna mambo ya ujasiriamali, ubunifu na uongozi, lakini hasa nimependa upande wa uongozi kwa sababu mimi kama kiongozi, kutokana na kwamba ninashare elimu kwa vijana wenzangu, nimeweza kujifunza ni kiasi gani nikaweza kuwa kiongozi bora kwa vijana wenzangu huko chini ambao wanapatikana katika mradi wa Youth Red.
Kuna kundi kubwa la vijana ambao wanatoka vijijini kuja mjini, lakini Tanzania ina fursa nyingi, hata huko mikoani ni nyingi, na tulianzisha jukwaa hili kwa Dar es Salaam kwa sababu wadau ambao tunafanya nao kazi, kazi zao kubwa ziko hapa Dar, na tunataka kuona ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukaona wadau wengine ambao wako kule mikoani kadri muda unavyozidi kwenda, ili tuweze kufikia vijana wengi. Tumeona namba ilikuwa ndogo mwaka jana, mwaka huu namba imeongezeka, na tunaamini tunaweza tukafikia vijana wengi zaidi, kwa sababu afua za vijana ziko kila sehemu hapa Tanzania, na hilo tunaamini tukipeleka jukwaa hili kwenda kwenye maeneo mengine tunaweza tukafikia vijana wale wengine ambao kwa muda ambao tumekuwa tukifanya expo wamekuwa hawajafikiwa kabisa.
Vijana wengi wanatakiwa waweze kuinuliwa kimawazo, lakini pia waweze kuinuliwa kinetwork. Kuna vijana wengi ambao wako mtaani lakini wanakosa fursa ya kupata mafunzo mbalimbali, kwani mafunzo ya elimu ya namna ya kuishi vizuri. Tumepata funzo somo pia la masuala ya afya ya akili. Sasa hivi vijana wengi wana changamoto ya mahusiano, changamoto za uchumi, lakini pia changamoto za elimu. Kwa hiyo vijana wengi wanatakiwa wapate fursa ya kuingia kwenye midahalo kama hii kuweza kupata elimu ya namna ya kuweza kucope, lakini pia kuweza kuishi kwenye jamii ambayo watakuwa wanaishi vizuri na kuweza kutatua changamoto ambazo wanazipitia na kupunguza hali ya kuwa na msongo wa mawazo.
Kwa hivyo vitu vyote tulivyojifunza, nilielewa zaidi kwenye mambo ya afya ya akili. Nimegundua kwamba afya ya akili watu tulikuwa tunaichukulia vibaya, yani tulikuwa tunaelewa kwamba tukisikia afya ya akili tunaelewa kwamba ni uchizi au labda ni mtu ambaye anastahili labda kwenda Mirembe, lakini kumbe hapana. Tumegundua kwamba mtu mwenye matatizo ya afya ya akili ni mtu ambaye anashindwa kuchanganua mambo yake au matatizo yake mwenyewe na kuwasilisha kwenye jamii yake.
Na kuendelea, tunatamani tamasha hili lifanyike kila mwaka na tuifikie idadi kubwa sana ya vijana zaidi ya tuliofikia mwaka huu. Tuliofikia mwaka huu ni takriban vijana zaidi ya 300, na mwakani tunatamani kufikia wengi zaidi, na sio kwa Dar es Salaam peke yake, hata kufanya Youth Expo kwenye mikoa mingine ya nje ya Dar es Salaam. Tumefurahi sana na tunaomba wadau wengine waendelee kutuunga mkono, tushirikiane, tuingie ubia kwa maendeleo makubwa kwa vijana wa Kitanzania.